Vya maandiko katika Injili ya Yohana, nasi tukaona utukufu, utukufu kama mwana wa pekee, e Bwana, atokaye kwa Baba, nasi tukakuone tena siku hii nyingine, uweza wako na nguvu zako zikaendelee kujidhihirisha kwenye maisha yetu.
Uongofu sina hata, niondole makosa, uovu nishtaki nami
Tumeachilia mioyo na nafsi zetu na akili na roho zetu kwako, ili wewe utuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Hata miili hii Bwana ipate utulivu mbele za uso wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen, amen, amen. Tuwa Mungu, Mungu akubariki sana. Ukae. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatupa asubuhi, lakini pia anatupa kukaa mbele zake. Haleluya. Na tumeendelea wale wageni kutafakari kitabu kile cha Ufunuo. Tumekuwa tukipita hapo tukiangalia mambo kadha wa kadha kutoka kwenye kitabu hiki, na Bwana kwa kweli amekuwa akituchukua viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Na tulikuwa tuko tulianza mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa nane. Tukawa tunaangalia wale farasi wangapi. Tulipotoka hapa, watu wa Mungu wameenda kusoma kidogo Ufunuo. Tulipotoka hapa ulienda ukapitia. Asante sana mtumishi. Nafikiri yale tuliyoyatazama umeyaona kwa sehemu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako kupata nafasi. Basi nikukumbushe na wewe ndugu yangu kufanya hivyo, usiache, fanya hivyo, nenda soma. Na tulifika mpaka sura ile ya 6 mpaka ya 8 kama utakumbuka vizuri. Sasa leo tulikuwa tunaingia, tulifika ile ya 8 mpaka ya 11 kwa maana ya kusoma kwa ujumla. Hatusomi kila sehemu, ila sura ya 8 mpaka ya 11 tulikuwa tunaangalia malaika saba wale wanapopiga tarumbeta zao, na kila tarumbeta inakuwa imebeba jambo duniani, majini, lakini lengo kabisa Mungu anajidhihirisha ukuu wake. Tulikuwa kipengele cha 6, ambacho kipengele cha 6 sasa ni 14. Tunaenda kwa haraka, lakini kwa sababu huko ndani nataka tuje tuingie kidogo kidogo kule. Usisahau tulisisitizwa kwamba heri ayasomaye, ayashikaye, na anayeyasikiliza maneno ya unabii huu, kwa sababu hayana budi kuja, yanakuja, yani yatakuja. Kwa hiyo tunapita, alafu tutarudia tena, tutaangalia mambo machache. Kitabu kina mambo mengi, lakini tutachukua mambo machache machache. Kuna vitu tunaweza tukajifunza hapa. Nimekwambia tutaangalia vitu kama dhiki kuu, tutaangalia vitu kama unaposikia vita vya Harmagedon, vinasomwa kwa Biblia. Lengo si tu tunasoma Biblia ndio, lakini tunataka tuone mambo ambayo yanahusu maisha yetu. Mtu mmoja anasema mimi najiunga hapa shuleni, hii shule imesajiliwa? Mwingine anasema wewe ingia soma tu, ingia soma tu. Mwingine anasema imesajiliwa. Kwa nini? Anasema, anazungumza hivyo ili kesho atakapomaliza asipate kuhangaika huko. Kwa hiyo anauliza leo wakati anaanza ili kesho yake iwe nzuri. Na sisi ni muhimu sana tusifikiri tu kwa sababu tupo duniani, lazima tujiulize maisha yetu ya kesho. Na moja ya kitabu ambacho kinaeleza sana juu ya kesho yetu ni Ufunuo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitabu cha muhimu sana ambacho tunatamani Mungu atusaidie kujifunza kwa jinsi ambavyo anakusudia kwa Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Ufunuo 12 mpaka 14 nazungumza kama nilivyokuambia ni kwa kifupi. Ufunuo 12 mpaka 14, hapo utaona Ufunuo, kwenye Ufunuo 12 kuna mwanamke anayejifungua mtoto, alafu kuna joka liko linamsubiri. Ndio jambo kubwa sana linalozungumzwa hapo. Yako mengi, lakini ungesema useme kwa maneno machache. Ufunuo 12 mpaka 14 utaona habari hiyo ya mwanamke na joka, kwamba mwanamke anajifungua mtoto alafu joka linamsubiria.
Nyoka ukiangalia vizuri tafsiri yake ni shetani, lakini mwanamke yule anayejifungua mtoto unaweza ukasema ni Israeli ama Yesu kutembelea watu wake kwa njia ya kuzaliwa kwao. Alafu shetani ana mpango wa kumeza yule mtoto. Unaweza kukumbuka jinsi ambavyo Herode alitumika. Sasa hapo tafsiri yake ni kwamba Herode alikuwa anatumika kuhakikisha kwamba mtoto Yesu hakui kuokoa Israeli, kuokoa taifa, kuokoa dunia. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ukitoka huko ni kwamba maisha ya
Watu wanaomwamini Mungu yaliyojaa vita, ambapo shetani anataka kuwameza. Huko ndani utaona Mungu alifanyaje mpaka yule mtoto akawa salama. Moja ya jambo linalotamkwa pale ni kwamba nchi ilimsaidia mwanamke. Nchi ilimsaidia mwanamke, uwezo Mungu aliachilia uwezo wake kuhakikisha kwamba huyu anayetaka kuuawa hafi. Haleluya, hafi. Sasa moja ya jambo takiwa kulijua hapo ni vita vilivyoko katika kukaa na Mungu, vita vilivyoko katika kusimama na Mungu. Na utakumbuka katika kitabu kile Biblia inavyosema shetani anazunguka zunguka, ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Vita vyetu ni ama uwe hai ama umezwe, lakini hayo yote Yesu ameweka mazingira mazuri ya kuwa salama kama tunamhitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kifupi, lakini tutaingia huko ndani, tutaingia. Na unaposoma kama una maswali andika, kwa sababu huko mbele tutaweza kutafakari. Lakini jambo lingine ni sasa ukimaliza 10 mpaka 14 unaingia 15 na 16. Hapa hii imewekwa mara mbili. Ukiona mistari tusema 12 mpaka 14, 15 mpaka 16, kuna jambo ambalo linakaribiana. 15 mpaka 16 kuna habari ya bakuli za saba za ghadhabu ya Mungu. Mungu anaachilia bakuli zenye ghadhabu ya Mungu. Hapo utaona malaika saba wanamimina bakuli za ghadhabu ya Mungu duniani juu ya watu ambao hawakutubu dhambi zao. Kuna watu hawakutubu dhambi zao, wanapita kwenye magumu, kwenye machungu. Na wengine waliotubu walinyakuliwa, wengine ambao hawakutubu waliachwa na wanapitia kwenye mazingira magumu. Unakumbuka kule tukozungumza habari ya tarumbeta na vile vitasa vilivyokuwa vinafunguliwa yaliyokuwa yanatokea duniani. Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia utaona kuna mazingira yatafika mtu angetamani angechukuliwa mapema. Yaani kwa ulimwengu unavyokwenda kwa mujibu wa Biblia, heri utwaliwe na Yesu mapema kuliko kuona upo nyakati zikifika nyakati za hatari. Kwa sababu kuna mapito yanaweza kuja yanapiga. Tutaangalia, kunataka kusema vitu ambavyo tutaviangalia. Lakini watu badala ya kutubu, mazingira yakiwa magumu sana, watu watakuwa wanamdhihaki Mungu, wanamtukana Mungu. Alafu kuna majira yatafika, muda wa neema utakuwa umefungwa. Ule wimbo unasema neema, neema, neema imefunguliwa. Kuna wakati neema itafungwa, utatamani kutubu, hutaweza kutubu. Ni kama hivi Biblia tunafika, tunasoma neno, tunaacha, tunasoma. Kuna wakati utatamani kusoma ili uvuke, havisomeki. Kuna mambo tunayafanya leo kwa sababu kuna neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kipengele kingine ambacho nataka uone ni 17 mpaka 18. Usihofu, sisi tutaangalia 17 mpaka 18. Kuna kahaba anaitwa kahaba mkuu anaanguka, au Biblia inamtaja sehemu nyingine Babeli. Babeli anaanguka, kahaba mkuu. Sasa tunaosoma Biblia, Babeli sisi tunajua kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 ya 7 pale utaona ya 8 ya 9 lakini angalia kuanzia ile sura ya 6 mpaka ya 7 ya 8 huko. Babeli ni haikuwa mbaya mwanzo, lakini Babeli walipoanza kusema tunajenga mji mkubwa, Ufike mpaka mbinguni. Tuwe na maamuzi yetu, tuache kutambaa duniani kama Mungu anavyotaka. Walikuwa na uwezo, wana mamlaka, wana ujenzi, wana utaalamu, wakafanya vitu kinyume na Mungu. Mungu akaiangusha Babeli. Kutoka hapo alianza kuitumia kama moja ya taifa kubwa, anaitumia kuwapiga adui wa Israeli. Au Israeli anapokosea, Mungu anamtumia Babeli kwenda kumpiga. Alikuwa ni mtumishi, sio kwamba amemkiri Bwana. Ilikuwa taifa, sio kwamba limemkiri Bwana, ni taifa Mungu alikuwa analitumia kutokana na sehemu ya ukorofi wake kumnyoosha Israeli. Tuko pamoja? Babeli. Sasa ndio inavyosomwa sana kwenye Agano la Kale. Lakini hapa kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha Ufunuo, unabii huu, kitabu cha Ufunuo cha kinabii, Babeli hapa anatumika kama mji wa dhambi, mji ambao machafu yote. Sasa Babeli mkuu, usije ukafikiri labda tu mwingine anasema ni nchi fulani ndio Babeli mkuu, sawa, lakini Babeli hapa ni dunia yenye dhambi, wale ambao wana ukahaba wote, wale ambao kazi yao ni kupotosha watu, ni kupotosha mataifa yasimuone Mungu, ni falme za dunia ambazo zimempa shetani nafasi, ndio Babeli hapa. Sasa hiyo Babeli kwenye sura hii ya 17 na 18 huko kunaelezwa namna ambavyo anguko lake litakuwa. Yaani watu wanaotumainia vitu vyovyote na kuficha vitu vya Mungu, kuinua nguvu zao, wanaweza kawa ni taifa kabisa katika ulimwengu. Kuna mataifa ambayo yana nguvu, hayaoni sababu ya Mungu kuwepo, na mpaka mtu anaweza kukwambia wewe, wale wenzako hawana Mungu, ona walivyoendelea, nyinyi mnamsema Mungu kila siku, mko wapi? Nyamaza, kaa na Mungu, kaa na Mungu, tafuta maendeleo. Lakini si watu wasio na Mungu wakafanikiwa ukafikiri wao ni bora kuliko wewe uliye na Mungu. Hapana, Mungu ni zaidi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mahali pengine, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Kuna watu wamefika hatua wanasema Mungu wako, wewe mama umekaa Ulaya huko, Mungu wako ni akili yako, maamuzi yako, hakuna mwingine hapo. Kuna watu wanaishi hivyo na wanapanga mambo yanaendelea. Wanaweza kumfika kwa mtu aliyemwamini Yesu akamwambia wewe nini, huna kitu. Mbinguni hatuingii kwa sababu tuna vitu. Mbinguni tunaingia kwa sababu tumempa Yesu Kristo nafasi. Bwana asifiwe sana. Lakini haitoshi tu, ni muhimu pia kutumia akili na uwezo na maarifa Mungu aliyokupa usonge mbele pia kimaisha. Hilo ni jambo kubwa. Lakini nataka nikueleze hapo habari ya kahaba mkuu huyo atendaye kudanganya watu, kupotosha mataifa, uzinzi wote, uchafu wote, kwamba ataanguka. Hapo ndio Mungu akitupa tuone hiyo, tutashangaa kweli kwamba hata hawa wameanguka, kumbe hata hii haya hayakuwa ya kweli ya Mungu. Eneo la 9 ni Ufunuo 19. Ufunuo 19, baada ya Babeli kuanguka kwenye Ufunuo 17 na 18, Ufunuo 19 anguko limeshatokea. Ufunuo 19 ni habari ya harusi ya mwana kondoo na vita vya Harmagedon. Sasa hii tutaiangalia huko sana. Lakini Ufunuo 19 ni harusi ya mwana kondoo. Harusi ya mwana kondoo ni ipi? Yaani ni Yesu ndio mwana kondoo na sisi ndio bibi harusi. Yaani Yesu kukaa na watu wake au kufurahi harusi ya mwana kondoo na kanisa, Yesu na kanisa lake. Na hapo vita vya Harmagedon maana yake vita vya mwisho, ambapo sasa Yesu anarudi, anakuja, Yesu anakuja kushinda majeshi yote ya uovu. Yaani hakuna kitakachosalia chote. Yesu atakuja duniani kama kamanda, kama askari, kama mwanajeshi mkuu, na malaika wake watasambaratisha kila kitu. Lakini mwanakondoo atakuwa amekutana na Bwana wake. Sasa kwenye harusi hii Mungu akujalie usikose. Bwana asifiwe sana. Kama utakuwa umelala au tutakuwa tumelala, tunyakuliwe twende na Bwana, tufufuke. Na Biblia inasema habari ya, tutazungumza habari ya mauti ya pili, mauti ya kwanza, tutajifunza huko uweze kuona. Kwa hiyo Mungu akujalie usipatikane na mauti ya pili ili uende kumuona mwana Kondoo. Lakini wa majeshi ya adui, hiyo unaposema vita vya Armageddon vitafanyika. Eneo la karibia na mwisho ni Ufunuo 20, yenyewe imetengwa. Ufunuo 20 ni ufalme wa miaka 1000 na hukumu ya mwisho. Ufalme wa miaka 1000 na hukumu ya mwisho. Naposema ufalme wa miaka 1000, shetani atafungwa kwa miaka 1000. Taona shetani atafungwa kwa miaka 1000. Atafunguliwa kwa muda mfupi, kisha atashindwa kabisa. Pale atakapofunguliwa kwa muda mfupi, atatumika pia kudanganya, kufanya anayotaka kuyafanya kwa waliosalia. Sasa Ufunuo 19 na 20, kuna mahali hapo wale wanaosoma Biblia, kuna wakati mwingine ukisoma unasema lipi linatangulia, hili au hili, mpaka ukae utulie vizuri ndio utaona. Wale wanaojua mambo ya uandishi, kuna wakati mwingine unaweza kuandika kile kitu cha mbele ukakileta ukakipeleka nyuma, na cha nyuma ukakipeleka mbele, ili kuleta ladha na kuweka matukio. Sasa anayesoma ili kujua tukio gani linaanza lingine linaanza, lazima aangalie kwa upana. Sasa tutakapokuja kujifunza au niliyokuambia, tutapangilia kwa matukio ambayo Mungu Roho Mtakatifu atatusaidia kuweza kuyaona hapo. Lakini pia chukua tu hiyo kwamba shetani atafungwa miaka 1000, atafunguliwa kwa muda mfupi, alafu atashindwa kabisa. Hukumu ya mwisho inafanyika kulingana na matendo ya watu. Kwenye Ufunuo 20, kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake na maisha yake. Mtu atalipwa, atalipwa, hakuna utakalofanya lisilipwe. Mwisho Ufunuo 21 na 22 tunachanganya hapo. Biblia inasema Ufunuo 21 22, habari ya mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya. Bwana anakaa na watu wake. Huko hakuna mateso, hakuna maumivu, huko hakuna huzuni, hakuna magonjwa, huko ni furaha. Sasa hapo hazungumzwi tena shetani kwenye kusanyiko hili, hazungumzwi tena. Ukisoma vizuri Biblia utagundua iko hivi. Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya pili ndio kama vile Mungu alitaka maisha yawe hivyo. Ukiingia sura ya tatu, anguko, kuendelea huko kuna vituko vituko, kumcha Mungu vurugu, kumcha Mungu vurugu, watu wa Mungu wanapata shida. Ukiendelea huko kuanzia sura ile ya tatu, ya nne, ya tano mpaka Ufunuo 21, 22 inaleta mazingira mapya. Ni kama vile tunapoanza Mwanzo sura ya kwanza, ya pili, tunaingia Ufunuo 21, 22. Hapo pote hapa ni mpango wa Mungu wa kumwokoa huyu mtu, kusema naye, kumuonya. Mungu anatumia muda mrefu sana kutusikiliza, kutuhurumia, kututengeneza ili turudi. Wewe hata kama una mtoto hapa, wale waliokaa na watoto, jiulize, hata wewe kaa na watoto, muda ambao mnatumia kumuelimisha mtoto na muda ambao unautumia mtoto amekuelewa, utakuta muda mwingi ni acha wewe, acha wewe. Ndio hivyo hivyo na Mungu muda mrefu sana, hata kama sisi tukifikiria kwamba tuna ufahamu, tuna akili, muda mwingi Mungu anatumia kutuonya, kutuelekeza, kutuonya, kutuelekeza. Sasa hebu tafuta na wewe kwenye maisha yako uone kama kila mara Mungu ananionya, lakini pia kuna mahali Mungu anataka kunielekeza, kuna mahali Mungu anataka nikue. Tafuta, usiingie kila saa kwenye mabonde, kwenye kumkosea Mungu. Inawezekana kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini lazima ujitambue. Kama huo mfano niliokuambia, muda mwingi unaotumia ukikaa na mtoto, yuko wapi jamani? Yuko wapi? Hebu rudi, rudi, toka huko barabarani. Kwani umempeleka huko? Yaani muda mwingi mtu mmoja akaniambia kukaa nyumbani unaongea mpaka unaweza kuwa chizi. Natoka kidogo, hataki akakae nyumbani. Utapigishana kelele na huyu na huyu na huyu. Sasa jinsi unavyoona hivyo, Mungu anatufuatilia sana. Sasa unaweza kuona kutoka Mwanzo 3 baada ya lile anguko, ukitoka hapo unaona Adamu na Eva wanaoyafanya, watoto wao Kaini na Habili wanaoyafanya. Nenda huko mbele uone, nenda kwa Israeli uone.
Nenda Musa anavyohangaika na hawa watu, nenda uone mpaka inapokuja mbingu mpya na nchi mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni maamuzi pia ya kwetu na kumsii Mungu. Sisi hatuwezi, ila kwa msaada wake. Lakini pia unapotambua kuna neema ambayo inakuja kwenye maisha yetu kutubeba na kutusaidia. Haleluya. Sasa ngoja nieleze kidogo, nikueleze kidogo kwenye mambo ambayo tutatembea nayo. Eneo la kwanza ambao tutaliangalia kwa neema ya Bwana, tutapita huko, tutapita katika vitu vingi vingi tu. Tutaangalia kama nilivyokuambia, tutaangalia habari ya dhiki kuu. Tuangalie wenzetu, kuna madhehebu ambayo mambo haya ndio wameweka msingi sana kwenye maisha yao. Lakini jambo la pili, tutaangalia habari ya kutwaliwa na kunyakuliwa, kutwaliwa na kunyakuliwa. Alafu tutaangalia hayo mambo kama niliyokuambia ya kahaba mkuu tuliosoma kwenye Ufunuo 17 na 18, kahaba mkuu au Babeli. Tutaangalia watendavyo kazi. Lakini pia tutaangalia alama mbalimbali. Kuna alama zinatajwa kwenye Biblia. Kwa mfano tutaingia tutaangalia, nisitaje hapa, lakini ziko nyingi, sura ya kwanza na kuendelea tutaona. Na tutaangalia hilo nililokueleza, mauti ya kwanza, mauti ya pili, tutaangalia vitu vya jinsi hiyo. Haleluya. Wakati huu hebu tuende mbele za Bwana, mtoto wa Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu, angalia kitabu hiki cha Ufunuo kabla ya maombi. Ufunuo sura hii ya kwanza. Yohana akielezwa yale ambayo aliyaona. Ufunuo sura ya kwanza, mistari ile ya mwishoni pale kwenye Ufunuo sura ya kwanza. Usiache kule tulikosoma kwenda kuangalia sura ya pili na ya tatu uone hali ya makanisa. Sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka kile kipengele cha mstari wa 20. Biblia inasema hivi: nami nilipomuona, alimuona nani? Alimuona mwenye nyota saba mkononi, ambaye miguu yake ilikuwa inawaka. Tafsiri ya haraka, alimuona Yesu Kristo. Anasema nami nilipomuona, mstari wa 17, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Yaani nilistaajabu, nilishtuka, nikaona mtu mwenye uwezo. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Simama hapo kwanza, endelea kidogo. Na aliye hai, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Sasa Yohana anayaona haya mambo mwishoni kule, yani anaonyeshwa Yesu katika hali ya mwisho. Sasa msiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nataka tuone nini? Nataka tumtafakari Yesu kama wa kwanza na wa mwisho. Yaani natumika hapa, lakini nijue hakuna aliye mkuu kama Yesu. Yesu ni wa kwanza na wa mwisho. Natamani unapoenda kwenye kazi yako na biashara yako, umuone Yesu ni wa kwanza na wa mwisho. Anamwambia usiogope. Alafu anasema neno hili, na aliye hai nipo. Rudi akiwatuma wanafunzi. Kumbuka akiwatuma wanafunzi kwenye Mathayo 28, nitakuwa pamoja nanyi pata ukamilifu wa dahari. Kuna wakati unaishi, unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya maovu, kana kwamba Yesu uliyempokea hayupo. Anasema na aliye hai.
Ni kwa kiwango gani unajua unatembea na Yesu kwenye maisha yako? Yupo hapa, kama nilivyokuambia, ni ufunuo, anajifunua. Lakini kujifunua ni kitu kipo hukioni. Wale wanaomkumbuka Hajiri wakati amembeba mtoto wake yule Ishmaeli, alifika hatua akasema bora mtoto huyu afe, sioni matumaini, hakuna maji. Wakati amekata tamaa hivyo, Mungu akamfumbua macho. Hajiri akaona maji, lakini si kwamba maji hayakuwepo, Mungu alimfunulia. Kuna namna ambavyo tunaishi, tunakata tamaa au tunatenda tunayotenda, tunasahau kwamba Mungu yupo. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anajifunua hapa. Anasema, angalia maneno anayotamka, nami nalikuwa nimekufa, natazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Angalia hapa mtu wa Mungu, ina maana hata ujifiche wapi. Nakumbuka maneno ya Daudi, anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Hata nikifanya kuzimu kuwe kitanda changu, huko huko nako upo. Kwa hiyo anasema ninazo funguo, hata mimi nitakutoa popote utakapokwenda. Mimi na mamlaka hata ya hao wanaokutisha, hayo mapepo, ulimwengu wa giza, hayo ambao tunafika hatua muda mrefu tunatumia kwao kuhangaika. Haina maana usisimame na Mungu. Naona katika mambo mbalimbali mimi jinsi ambavyo tunapitia vita vya ulimwengu wa giza, lakini pamoja na hapo Mungu anatuonyesha uwezo wake wa ajabu. Tumalizie mstari wa 16. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona na uliyoyaona nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Yaani naanza kuchukua safari Yohana. Kwanza Yesu akajifunua kwake, akamwambia mimi ni Alfa na Omega, andika kila kitu. Ndio maana kinakuja kitabu cha Ufunuo kimeandikwa. Aliambiwa andike siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba na vile vinara saba ni makanisa saba. Nyota saba ni malaika wa yale makanisa, yani viongozi wanang'aa, na vile vinara ni makanisa saba. Vinara, Mungu ameliinua kanisa, tafsiri yake nyingine, ameliinua kanisa juu, afu kanisa linacheza, linaishi kama wengine tu. Kanisa tuseme hata kama ni usharika, kuna wakati mwingine vitu vinachezwa chezwa tu hapa, watu hawaoni kama wameinuliwa, waonyeshe kitu cha tofauti. Kanisa ni kitu cha ajabu sana, lakini kanisa ni mimi. Mungu ameniinua kama kinara. Kinara unajua, tawa kule juu, nang'aa, niko juu. Alafu ndio maana unasema tuna keti juu sana. Sasa kuna wakati mwingine tunajiona kama hapo chini na tunajishusha, tufanye Mungu anavyovitaka. Wale wanaojua vinara, ukipita utasema kile pale ndio Mlimani City, pale ndio kwenye ofisi yetu. Sasa Mungu ametuinua ili tuonekane pale, lakini sisi tunajificha. Yesu anasema mtu hawashi taa akaweka chini ya pishi, uweka juu ya kiango ili watu waingiao waone. Mungu anataka tuonekane kufanya mambo yake na utukufu wake. Bwana asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, wewe uliye wa kwanza, wewe uliye wa mwisho, wewe ambaye una mamlaka yote, uliyemfunulia Yohana vilivyojificha, ili Bwana aandike yaliyokuwepo, yatakayokuwepo. E Bwana, ninakuja mbele zako. Wakati mwingi Bwana, nimekosa kuwa kinara, tumekosa kusimama mahali ambapo umetaka tusimame. Turehemu, nisamehe Bwana, nitakase Bwana, kwa neema, kwa rehema zako, damu yako ya agano ikaninenee mema katika jina la Yesu. Nijalie e Bwana kujua kwamba wewe uko pamoja nami hata sasa, ninapokwenda na kuingia, ninapotoka na kwenda, nijue uko nami, upo wewe uliye hai hata milele. E Bwana, nijalie kunyenyekea kwako katika jina la Yesu. Enda kuomba mbele za Bwana, jiachilie kwa Bwana, mwambie Bwana, nijalie kujua upo, nijalie kutenda na kusema nikijua upo. Nijalie e Bwana, nijue wewe ni Alfa na Omega. Baba, ninakuja mbele za uso wako, wewe wa ajabu, Mungu mkuu, wewe unayenipenda na kushughulika na maisha yangu, Wewe ambaye ni niko ambaye niko, hakuna kama wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe uliyesema nasi na kutafakarisha pendo lako. Bwana wa Bwana, unajifunua kwa Yohana kwa ajili yetu. Wakati mwingine tunafikiri tuko peke yetu. Tujalie kujua nafasi uliyotupa, tujalie kutusimama katika zamu. Mungu mwaminifu, wewe unayetutafuta toka Ufunuo sura ya 20, Bwana, mpaka Mwanzo sura ya 3 umekuwa ukitutafuta. Mungu nijalie kusema ndio, kutojificha kwako, nikae nawe Bwana, nitambue uweza wako, nitambue na heshima yako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nifundishe tena Bwana unapotembea nasi kwenye kitabu hiki cha Ufunuo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neema yako, kwa rehema zako. Bwana, tembea nasi, tujalie tunapoendelea kujifunza ili tuishi tukijua kwamba sisi ni watoto wako, ni vyombo vyako, ni watumishi wako katika jina la Yesu. Bado ninaendelea kuomba Bwana Mungu, nijalie kwenye maisha na safari ya wokovu na safari ya mbinguni nisikose Bwana. Mjalie mtoto wako huyu asikose Bwana, katikati ya ulimwengu ambao Babeli mkuu anapotosha, anavuruga. Bwana, mifumo yake si ya kutuonyesha shauri lako, inatuvuruga. Tujalie Bwana wa Bwana kukupendeza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mioyo yetu Bwana, pokea na sadaka, pokea maisha yetu Mfalme mwema. Mungu, tuendelee kukupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tunaposema Babeli mkuu, mtu wa Mungu, usiseme kama nilivyokuambia ni nchi tu fulani, lakini ni mifumo iliyoko ulimwenguni ambayo kila unachokishika na unapokwenda adui anapanga mambo yake. Hata kama utatumia vitu ambavyo wanasema hivi vya kwake, muombe Mungu akujalie isikupoteze. Amen. Ubaki na Yesu. Tuombee wagonjwa. Una mgonjwa? Ninajua baadhi yetu kuna wagonjwa, kuna watu wana wagonjwa. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako, tuombee hao wagonjwa. Baba yetu Mungu mtakatifu, wako ndugu zetu, familia zetu, Bwana, ambao ni wagonjwa, watoto, wazazi, wadogo na wakubwa ambao ni wadhaifu, tunawaleta mbele za uso wako ndugu hawa ambao hawawezi. Mungu, vitandani, wengine wako ICU Muhimbili, wengine wako ICU Lugalo, wengine ICU Bwana katika Aga Khan na mahospitali mbalimbali za Binisia na hospitali zote. Bwana, tunawaleta watu hawa mbele za uso wako, uwahurumie, uwatetee. Wengine wamefanyiwa operation, wengine hali zao sio nzuri, wengine Bwana wamelazwa. Bwana, tunaomba uzima wako watembelee. Wengine wako majumbani hawawezi, damu yako ikawafuatilie Bwana. Wengine wanasubiri majibu. Mungu uliye hai, uwajalie kusema ndio kwako, uwahuishe, uwapiganie madaktari wale na manesi ili waone cha kufanya na kuwasaidia kwa jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa unatenda, unaokoa. Tunawakabidhi watoto hawa na familia hizi mikononi mwako Baba, ukawaonekanie uzima wako ukaonekane kwao. Amen, amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ijumaa usisahau, mtu wa Mungu, tutakuwa na mkesha Ijumaa kuanzia saa 3:30 usiku. Mwambie na mtu mwingine tuje tuketi mbele za Bwana. Amen. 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 Hallelujah. Amen.